Haya, darasa. Leo tunaenda kupima kipande cha mbele cha kupishana ambacho tutatumia bega. Bega tutatumia 16, kifua 36, alafu tumbo itakuwa 32. Sawa, ili bega yes, tunaenda kukipishanisha kwa sababu niliweza kufundisha mkao mmesha sahau tayari. Kipande changu ni hiki, nakunja mara mbili. Sawa, kunja mara mbili. Nitapima half ambayo nitatumia half 15. Nitaweka na kushonea, nitaweka 16. Nitaweza kupima kuanzia hapa mpaka kwenye kifua, sehemu ya kupimia kifua nitaweka inchi 8.5, alafu nitakuja na huku nitaweka alama. Nitachukua rula, nitapiga mstari wa kwanza na mstari huo ambao tumeongeza inchi moja kushonea, alafu na mstari wa kuja kupimia kifua na mstari wa urefu wa half. Kwa hiyo mistari inakuwa minne. Hiki ni kipande cha mbele cha kupishana. Bega nitapimia huku kwenye mistari miwili. Nitapimia kwenye mstari huu wa juu, nitapima 16. 16 ni hapa. Sasa kama 16 ni hapa, inabidi niweke alama, niongeze nusu inchi ya kushona. Nitapima kwa hapa hapa hapa, nitakuja nipime kwa hapa. Kwa hapa langu nitaweka inchi 8.5, nitaweka alama, alafu nitachukua rula, nitachora mstari. Hapa ndipo nitakuja nipimie kifua. Kifua ni 36 ambapo nitakuja nipime inchi 9. 9 nitaweka alama, alafu nitakuja niongeze inchi 2 za kushona, nitaweka alama hapa. Kwa mstari huu utaungana mpaka hapa. Nitatoa hapa inchi moja. Inchi moja hii ni kwa ajili ya kuchora round ya kwapa. Kwapa yangu hii. Hapa nitakuja niingie nusu inchi ili kusudi kwapa langu lisitune. Nitakuja niingie hivi. Nitaweka hivi. Nitakuja nipime tumbo. Tumbo tumesema 32, tutaweka 8. Nitaweka 8, nitaongeza inchi 2 za kushona. Chora mstari. Nitakuja hapa nipime shingo. Shingo nitaweka inchi 4 ili siwe pana sana. Kama mtu anataka pana sana unaweza kuweka hata inchi 4.5. Ila mimi nitaweka inchi 4 kamili. Alafu nitashuka na inchi, nishuke na inchi 5.5 mpaka hapa. Hapa ndipo patakuja papishana. Nitachukua rula, nitainyoshea hapa mpaka hapa sehemu ambayo itakuja ipishane. Sawa? Kama kawaida huku kwenye bega utashuka na inchi, utashuka na nusu inchi, nusu inchi hapa ili bega lako lilale. Utapandisha hivi. Sawa? Utakata hapa. Kata hivi, utakuja ukate hapa. Utakuja ukate hivi. Utakuja ukate hivi. Utakuja ukate na huku. Sawa sawa? Hapa tumekata kipande cha mbele. Kwa hiyo utapima datsi. Datsi utaweka inchi 4. Utaweka inchi 4. Alafu au kama hapo unaweza ukaweka datsi weka inchi 3.5. 3.5. Hapa kwenye kifua weka inchi 4 ili ije ikae vizuri. Kwa hiyo utachora mstari. Utachora mstari hapa. Na mstari wa datsi mwingine utakuja uangalie datsi itakuja ifikie wapi. Utapima huku inchi 3.5. Kwa hiyo hii datsi itatoka hapa, itakuja hapa, itafunga hivi. Sawa sawa? Sasa hapa kwanza usikate. Hapo naweka tu alama, utaweka alama hivi. Alafu utakunjua hivi. Sawa, utakunjua hivi. Utachukua rula.
Utapiga mstari, yani mstari utatoka hapa mpaka kwenye hii incha hii. Incha hii hapa. Mstari huu utatoka hivi, hivi, hivi mpaka hapa. Hiki kipande kitatoka, hiki kipande kitatoka, hiki kitatoka. Utachukua kitambaa kingine ili uje ugandamizie na hii, ili ugandamizie upate kitambaa kingine kama hiki. Hapo umeshachukua kitambaa kingine ambacho utagandamizia kwa juu. Hii utagandamiza kwa juu ili uweze kupata kitambaa kingine kama hiki. Haya, tufanye kwamba huku ni ndani, huku ni ndani, huku tulikocholea ni ndani. Kwa nje ni huku. Kama unataka upate kitambaa kingine kama hiki, na inabidi huku nje na huku kutazamane, yani kutazamane. Unapoweka kitambaa hivi kutazamane, yani nje na nje. Sawa, ili upate kitambaa kingine cha huku. Kwa hiyo utakata hiki kama kilivyo, kama kilivyo hivi. Utakata kama kilivyo hivi hivi. Kwa hiyo utapata kitambaa kingine hapa. Kata kama kilivyo. Kwa hapo utakuwa umeshapata kitambaa. Darts utazikata tu kama kawaida, utazikata hapa kwa vile ulichora, utakata darts, utazikata hivi, unaweza usimalizie ili uje upate design ya hapa. Utakunjua hivi. Ukikunjua hivi, hiki hapa kitakuja juu, hiki kitakuja juu, hiki kitakuja juu, utakuja ulinganishe hapa. Sasa hapa kwenye darts hapo utakata. Hii itakuja ifike mwisho. Hakikisha hii incha inakuja inafika mwisho na huko. Fanya hivi. Sasa hii kama unataka hiki hapa kije kiingie hapa kwenye darts hapa kiishie hapa ili ionekane kama style. Ina maana utafanya hivi. Utafanya hivi. Hiki hapa kitakuja juu. Kitakuja juu hivi. Sasa kinasumbua kidogo kukaa. Kitakuja juu mpaka hapa. Kwa hiyo hii darts hapa utakata pamoja na hii. Kata pamoja na hii. Sawa? Kwa hiyo utakata sehemu moja hivi. Hii hapo utakuja wakati kama utakuwa umeshageuzia kila kitu lining, na maana hapo utakuja hiki utakuja ushonee pamoja na hii. Hii hapa darts utakuja uishonee pamoja na hii hapa. Kwa hiyo itaonekana kama style fulani. Hii itakuja iingie hapa. Hii itaonekana kama style. Nafunika lakini inakuja inaishia hapa. Hata kama utaweka kola, hata kama utaweka ile kola ya kulala hivi, itakuja ishia hapa na hii kola itaingia ndani. Hii itakuja ifike mpaka huku mwisho. Huku usikate. Sasa Kwa hiyo hapa hizi darts tutazishona kama kawaida, lakini darts ya hapa lazima uje uishonee na pamoja na hii hapa. Sasa yes. Kama utakuwa hujaelewa hiki kipande cha mbele, nitakuelewesha. Utauliza tu maswali madogo madogo, nitakuelewesha. Hichi mshonaji teacher in the class.